Ukisoma pia Waefeso 5 ule mstari wa 25, anatuagiza wanaume tuwapende nani? Kama Kristo alivyolipenda nini? Kanisa. Maana yake upendo unaosemwa hapa, siku zote mimi nawaambiaga, niliwaambia hata kipindi kile, upendo sio maneno ya hani, switi, usingizi wangu, sijui kitu gani, hizo ni mbwembwe. Upendo siku zote nilikwambia unatafasirika katika matendo. Kwa nini tunasema Yesu alilipenda kanisa? Alijitoa akalifia kanisa. Yesu hakusema tu wanafunzi wangu, switi zangu, si nini zangu, alafu tuseme Yesu ametupenda. Kwenda msalabani na kula nyundo, kula misumari, kula viboko ndio upendo unatafasirika. Kwa hiyo maana yake tunaposema wanandoa tupendane au upende mke wako, maana yake ni yale majukumu. Maana yake unajisacrifice kwa ajili yake. Maana yake unateseka ili mwenzako apate nafuu. Kwa sababu Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Maana yake kwa kuteseka kwako mwenzako apone. Haleluya. Wewe ni partner. Partner. Kwa maana hiyo mwenzako anajua kabisa utamsaidia kwenye mahitaji yake. Akiumwa utabeba msalaba, akiishiwa nguo utahangaika, chakula utahangaika.